Ndoa, mabachela, ndoa. Qur'ani inasema ndoa inaongeza fedha, inaongeza mali, inaongeza riziki. Ndiyo, oweni nyinyi mabachela, atawafungulia milango ya riziki. Sio unakaa mpaka leo mtu mzima shekhe bachela. Wazee sikilizeni, Allah anakwambieni wa ankihul ayama minkum, waozesheni wasiooa na wasioolewa miongoni mwenu. Nani ana wasiwasi na ahadi ya Allah? Mkono juu. Mwenye uhakika na ahadi ya Allah mkono juu. Sote tuna uhakika na ahadi ya Allah. Ikiwa watakuwa ni mafukara maskini, ana mahari ndogo, kipato chake kidogo, atakula na mke wake hivyo hivyo, wanasukuma masiku. Allah anasema oa haraka, nitakuongezea riziki. Qur'ani imeweka wazi ndugu zangu, miongoni mwa vitu vinavyopandisha riziki na kipato ni ndoa. Ukiwa bachela, ukioa, Allah atakufungulia. Fanya research, matajiri wote duniani kwa asilimia zaidi ya 80 wote walipata utajiri baada ya kuoa. Waliorithi kwa wazazi wao ni wachache. Hata mzazi wake ambaye kamwachia pesa nyingi, mali nyingi, naye vile vile mzazi Allah alimfungulia baada ya kuoa. Oweni vijana kabla hamjafa, oweni vijana mkaliwe eda, sio ukifa tu siku ya tatu umesahaulika. Ubachela si katika Uislamu. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, leo nikijua nimebakisha siku 10 kuondoka duniani kisha sijaoa, nitafight, nitaoa, nitaishi katika ndoa, nitakufa nikiwa na mke. Mabachela mko wangapi? Allah akujalieni muoe. Allah nakuomba, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmanu allama al-Quran. Mabachela ambao wako leo Masjidi Musa, na kama kuna mabachelati juu huko, usichukue roho zao mpaka uwaruzuku wake na watoto, na wale wa juu waruzuku waume na watoto wenye khair na baraka, na wakunjulie riziki zao ya arhamar rahim.